Gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari, Zari Nation hapa pamoja na Zari the Boss Lady, vile vile Wolper. Ule ujumbe aliokuwa ameandika mwanadada Wolper, Team Zari wameweza kuchukua na kuja kusema kwamba Zari, kama na wewe ungekuwa na msimamo kama ya huyu, ungekuwa na msimamo kama ya huyu Wolper, maanake hakuna mtu yeyote angekuwa anakuchezea kwenye mahusiano yako. Hata kina Hamisa, hata kina nani, kina Tanasha, kina Wema wasingekuwa wanakuchezea kwa Diamond Platnumz. Wewe ulizingua sana, ukakubali kabisa mwanaume wako akaanza kuchezewa chezewa na hawa watu, ulizingua, sio poa. Sasa ujumbe huu wa mwanadada Wolper baada ya kufanya interview pale Clouds ulikuwa unasema kwamba hivi, na nukuu, aliweza kuulizwa kuhusiana na mahusiano yake, akamwambia mmefikia wapi, vitu kama vile, akasema kwamba penzi letu liko site, ogopa sana penzi likiwa katika hatua hiyo, na nilitoa tahadhari kwa sababu kuna wadada wengine hawana heshima. Huyu mpenzi wangu Rich Mitindo alikuwepo, alikuwa single karibia mwaka mzima na miezi 6, sikumkuta na mwanamke. Tulikutana China ndio tukaanzisha mahusiano yetu 2016, tukaachana na baadaye tukaachana. Hatukuwa maadui kivile, na nilishangaa sana kuwa na rafiki ambaye ni ex wangu, lakini kumbe Mungu tu ni mtu ambaye amepangwa kuwa baba wa watoto wangu. Tulirudiana na mwaka jana, mwaka 2020 ndio akapatikana mtoto wetu P. Kwa hiyo unapomwona mtu ana mtu wake halafu unataka kumkomesha Jackie. Ndio maana narudia tena ile sentensi ya kwamba sitodili na baba mtoto wangu, sitodili na Rich Mitindo, nitadili na wewe ambaye unajua huyu ni mtu wangu na anampost kila siku na yeye pia ananiposti, alafu wewe unakuwa naye hata kama amekufuata. Kwani hujui kama ni mwanaume wa mtu? Kuwa na heshima. Hayo ilikuwa ni maneno ya Wolper. Team Zari akachukua ule ujumbe na kuja kusema kwamba I wish Zari angekuwa mkali hivi kama Wolper. I say, message kwa wadangaji wote na uwezo wa waume za watu wa mjini wangekaa mbali sana. I wish Zari angekuwa mkali hivi kama Wolper. Message kwa wadangaji wote wa mjini na wezi waume za watu wangekaa mbali sana. Sema tu Zari yeye alikuwa mpore sana. Kwa hiyo wanatamani kabisa Wolper naye pia angekuwa Zari angekuwa ni mkali kiasi hiki, akawa anatishia, anaambia kwamba yeyote atakayemgusa Diamond mimi nitazaa naye, nitakula sahani naye moja, wangekaa mbali sana. Lakini Zari akawa mpole mpole sana, akajikuta anaibiwa mwanaume wake kila siku. Lakini wamemwambia Wolper, cha kwako peke yako ni kaburi. Kama ni mwanaume hapo unasugua tu benchi, lazima tutamuiba. Unasema kwamba kwani yeye Jackie kachukua mabwana za watu wangapi? Mbona wenzie hawakudili naye? Sasa hivi kwa kuwa kadhaa ndio wanajua uchungu wa kuchukuliwa mwanaume. Aache upuzi, atulie. Watu wakiamua huyo Rich Mitindo wanamchukua vizuri tu. Hata huo ubavu wa kudili nao hana. Watu anaweza asiwe nao, amkute Rich Mitindo kakolea sehemu halafu awe na hana mpango naye kabisa. Hiyo nguvu ya kugombana naye unaitoa wapi? Eti unapigana mke mwenzie wapi na wapi? Yeye kama sasa hivi mapenzi yako moto, aenjoy tu, wakati wake ukifika yakahamia kwa mtu mwingine, atagombana na wangapi? Aenjoy tu kwa wakati wake, lakini sio kwamba eti anataka apigane na watu wote kwa sababu amechukuliwa mwanaume wake. Huyo akasema kwamba mimi mtu akisema sijui na mimi nitongozwa kama wewe, nitamuuliza sasa ndio ukampanulia miguu kabisa wakati unajua mimi nipo. Wanawake ndio tunaruhusu hawa wanaume wachepuke. Kama utaki kumuumiza mwanamke mwenzio, kwa nini uende kumpanulia miguu mwanaume wa mtu? Akasema familia yake ikishavunjika baada ya hapo unategemea kwamba familia yake ikishavunjika baada ya hapo unategemea kweli na wewe utafanikiwa katika maisha yako? Uliomfanyia mwanamke mwenzio utafanikiwa wakati umevunja ndoa ya mwanamke mwenzio? Jamani, wanawake asilimia kubwa ndio wanasababisha ndoa zinakuwa zinavunjika. Ukitongozwa na unajua kwamba mimi natongozwa, lakini yule mwanaume ana mwanamke mwingine, kataa. Mimi nawapinga kwa sababu dini pia inaruhusu. Kuna dini ambazo zinaruhusu mwanaume kuwa na wanawake zaidi ya moja, wanawake wawili, wanawake watatu, wanawake wanne. Sasa unaposema kwamba mwanamke ametongozwa alafu akatae kwa sababu eti yule mwanaume ana mwanamke mwingine. Kuna wanawake wengine wanapenda kuwa yani anajua kwamba fulani ana mwanamke, lakini mimi hata kama anitongoza hata kunioa mimi nitakubali kwa sababu niko tayari kuolewa hata mke wa pili, naye akampenda pia. Kwa hiyo sidhani kama hiyo ni factor kwamba eti mwanamke akitongozwa aache kukubali. Unasema kwamba Jackie Wolper blasting women who hit on her man knowing that he is her man. Si ni nini? Achana naye huyu. Huyu anasema kwamba Zari, meseji imefika popote alipo Pugi. Wanasema kwamba Zari anajielewa, anajua nini maana ya kujipenda ye mwenyewe. Kwanza achana na hawa wasiojielewa, unalinda nini hiko? Mkinichamba sijari. Wanasema kwamba Zari anajielewa, anajua nini maana ya kujipenda ye mwenyewe. Kwanza achana na hawa wasiojielewa, unalinda nini hiko hiko mkinichamba sijari. Okay. Wanasema kwamba du, Wolper mkali sana ise, Zari mpole sana, pia ana moyo wa kusamehe mno haraka, ili abaki na amani na furaha pia. Ndio maana namuitaga kwamba ni mwanamke mwenye akili ya kufanya maendeleo na kazi kwa uzuri zaidi, kwa sababu mambo ya mahusiano yapo tu afu yanapita. Zari anawachia muweze kupambana wenyewe, hana time na kuanza kupigizana kelele na mtu. Huyu anasema kwamba du, Wolper mkali aisee, Zari mpole sana, kazidi mno. Wanasema kwamba you guys will have can you so okay kwamba you guys have to translate for us. Mimi sijaelewa kabisa. Wanasema kwamba anaogopa nini jamani? Aliwafuata waume za watu vizuri tu, huyo Richi anafuatwa na jamani, kwamba anaogopa nini jamani? Aliwafuata wanaume za watu vizuri tu, huyo Richi anafuatwa na atanyamaza, kwa sababu wakati huo Richi atakuwa hana mpango naye tena. Anayemuumiza ataumiza watu wangapi? Ameliza watu wangapi? Atulie tu wakati wanasema kwamba atabadili na atadili nao kiaje sasa? Michepuko unaweza kudili nao, atajiumiza bure tu, bora tu aache. Wanasema kwamba haha, nimecheka kwa sauti kubwa sana. Wanasema mwanamke wa kudili naye, wa kudili na damu changa, jiandae kwa maumivu, hapo utaogopa, utaumia mno karibia mara 50. Huyo bado kijana mdogo sana, damu inachemka, wewe utazeeka, utamwacha, atadili na wanaume, atadili na wanawake wengine. Wanasema pale ilipokuwa ngumu maana Mama Dangote aliwasapoti Hamisa, manager wake Sallam SK pia walimsapoti sana, na wapuzi wale. Diamond pia ni mwongo sana, akajikuta Zari hana nguvu, hana pa kulalia, akawa amesalitiwa kihivo. Unaona mwani gani? Weka comment, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.